Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu mahali popote ulipo. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi hii nipenda kushare na wewe jambo moja ambalo umewahi kulisikia na nimekuja tu kukumbusha maisha yetu ya kila siku kama watu, kama wanadamu. Maandiko matakatifu inatueleza kwamba katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari ule wa 14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Jambo ambalo nimekuja kushare na wewe ama nataka niongee na wewe ni kwamba tunahimizwa kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Neno la Mungu linataka tuwe watu ambao tunaishi kwa amani na watu wote, na hiyo ndio maisha ya kumpendeza Mungu. Lakini watu wengi hupenda kuishi maisha ya fujo na watu. Watu wengi wanaona ni mzigo kuwa na amani na watu wengine, lakini Mungu anataka tuwe watu ambao tutatafuta kuwa na amani na watu wengine. Tusiwe watu ambao wanapenda mashida na watu, matatizo na watu. Tuwe watu ambao tunatafuta amani, na amani hiyo maandiko yanatuelekeza kwamba tuitafute kwa bidii na watu wote. Mtu wa Mungu, tafuta kuwa na amani na watu wote. Usiwe na sababu ya kumchukia mtu. Usiwe na sababu ya kumfitini mtu. Hiyo itakuletea madhara siku moja. Kumbuka, wakati Mungu anatuelekeza katika neno lake, ni pale anataka tuishi katika kusudi ambalo Mungu alituleta hapa duniani tuweze kuishi kulingana na mapenzi yake. Kwa hivyo mimi nakuhimiza tu kwamba tutafute kwa bidii, kwa bidii. Amani inatafutwa kwa bidii. Usione ile kuwa na amani na watu wote kana kwamba ni mzigo sana kwako. Uchukue kama mzigo rahisi ambao unaweza kuubeba. Amani iliyo ndani ya moyo wako iambukizwe, uiambukize kwa watu wengine. Watu waone furaha ambayo iko ndani ya moyo wako. Na nakushauri tu, usiwe na sababu ya kumchukia mtu. Usiwe na sababu ya kumchukia mtu. Wala usiwe mtu wa kufitini watu. Penda watu wengine, wajali watu wengine, waonee huruma watu wengine. Hiyo ndiyo maisha ya kimungu. Hiyo ndiyo maisha ambayo Mungu anataka tuishi. Bwana akubariki sana kwa dakika hizi chache ambazo tumezungumzia leo. Mimi nakukumbusha tu kwamba tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu hakuna mtu atakayeweza kumwona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo tunaambiwa tutafute amani na watu wote, na pia tuwe watakatifu, tuishi maisha ya utakaso, maisha ya kujitakasa. Tunaposema maisha ya kujitakasa, maana yake maisha ya kujitenga na maovu, maisha ya kujitenga na dhambi. Kwa hayo machache tu, Mungu akubariki ili tuweze kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Na Bwana akubariki sana. Amani ya Kristo iwe na wewe. Ninaporudia maneno haya, nina sababu kwamba usiwe na sababu ya kumchukia mtu. Usiwe na sababu ya kumfitini mtu. Na Bwana atakubariki sana. Bwana atakubariki sana. Yesu Kristo atakubariki sana. Usimchukie mtu kwa sababu yoyote ile katika maisha yako.
Usimchukie mtu kwa sababu yoyote ile. Tafuta kuwa na amani na kila mtu, awe mzee, awe kijana, awe mama, awe mwanadada, awe mtu wa aina gani, haijalishi ni mtu ametokea wapi. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote katika jamii unayoishi. Usiwe na maneno maneno na watu, usiwe na ugomvi na watu, usiwe mtu wa matatizo na watu. Jitahidi sana kutafuta amani na watu wote. Jitahidi sana kuonesha furaha ya moyo wako. Na nikuibie siri. Siri ni kwamba mtu ambaye anaishi maisha ya furaha, maisha ya amani na watu wengine, ndio mtu ambaye anaishi maisha marefu. Ndio mtu ambaye anaishi maisha marefu. Hiyo ndio siri ya kuishi maisha marefu. Ishi maisha ya kusmile, ya tabasamu. Onesha furaha ya moyo wako. Onesha unawajali watu wengine. Onesha unawapenda watu wengine. Onesha unawathamini watu wengine. Kama vile wewe unapenda uthaminiwe na watu wengine, na wewe pia onesha unawathamini watu wengine. Na itakuwa baraka kwako, itakuwa mafanikio kwako ukiyazingatia haya ninayozungumza leo. Tafuta kwa bidii, ni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Utafute kwa bidii, sio lele mama. Hata kama ni wewe umechukizwa, lakini jitahidi sana kutafuta amani kwa bidii. Hata kama ni wewe wamekukosea, jitahidi sana kutafuta amani kwa bidii. Tafute amani kwa bidii na watu wote. Hiyo itakusaidia sana. Utafute amani kwa bidii. Tafute kuishi kwa amani na watu wengine. Maisha ya Mkristo ni haya, na hapa ndiko kuna siri. Wakati wanakukosea wewe, wewe jitahidi usamehe bure. Ndicho alivyofanya Yesu pale msalabani. Walimpiga, walimtemea mate, walimuonea, walimchoma mkuki kwenye ubavu, damu na maji vikadondoka. Lakini tu bado Yesu anatoa lugha ya amani katika kinywa chake, katika midomo yake anatamka, Baba uwasamehe kwa maana wajui walitendalo. Stefano vile vile anapigwa mawe, lakini anatoa lugha ya amani. Anasema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Na wewe kama Mkristo, hata kama utatukanwa, hata kama watakunenea mabaya, hata kama watakuchukia, hata kama watakutenga, lakini hata kama kuna mtu yeyote ambaye atakuwa na sababu ya kukuona wewe haufai, kuwa na lugha za amani katika midomo yako. Moyoni mwako mtoe asali ya kimbingu. Moyoni mwako mtoe maneno ya busara, maneno ya kuwasamehe wengine bure. Na hiyo ndio siri ya kuishi maisha ya Ukristo. Maana tunaambiwa kwamba Yesu anasema, maandiko matakatifu anasema, msipowasamehe watu makosa yao, msipowasamehe wale wanaowakosea, Baba yenu wa mbinguni hata wasamea na ninyi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tujifunze kuwasamehe wengine bure. Hiyo kuwasamehe wengine ni tunda la amani katika mioyo yetu. Hiyo ndio maisha ya amani. Hata kama wamekukosea wewe, lakini wewe uwasamehe bure. Ni njia ya kutafuta amani kwa bidii. Hiyo ni njia ya kutafuta kuwa na amani kwa bidii. Kwa hiyo si jambo rahisi. Na watu wengine wanaona kwamba nikimsamehe atanionea, Ataniona mimi ni mtu sifai. Lakini kumbuka, unapomsamehe mtu bure, hiyo ni hekima ya mbinguni. Ndio maana Mungu anasema msipowasamehe wengine makosa yao, msipowasamehe wale wanaowakosea, na mimi Mungu sitawasamehe makosa yenu. Ikiwa na maana kwamba Mungu anataka ile hekima ya kuwasamehe wengine, ile busara ya kuwasamehe wengine iwe katika maisha yetu. Na hiyo ndio njia ya kutafuta amani kwa bidii, kuwa na amani na watu wote. Hiyo ni njia ya pekee. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Asubuhi hii tu nami najisikia furaha, najisikia fahari kuchangia ujumbe huu na wewe. Asante na Bwana akubariki. Ubarikiwe sana. Ujumbe huu unaweza kushare na watu wengine ili iwe faida kwa wengi. Tutafute kuwa na amani na watu wote. Ubarikiwe sana. Amen.